Sio kila mtu ana elimu. Kuna watu wengi sana hawana elimu, lakini pia wanaishi maisha ya kawaida tu. Kuna nini kwani?
Kwani kazi yangu ya usafi ni mbaya au inadhalilisha?
Mariam, kazi yako ni nzuri sana, ina heshima na ya halali pia. Kwa nini unaongea hivyo?
Nini?
Kwani hapo uliondoka na nini? Na ulipeleka wapi?
Amesema atalipitia. Ananiletea.
Atalipitia?
Nimekuambia na kazi nyingi.
Kazi nyingi? Kazi nyingi kiasi ambacho hawezi kusaini.
Mbona unielewi? Basi fuata mwenyewe.
Lakini Ana ameniambia uko busy na ndio maana nimekuja kukuomba.
Kwa bahati mbaya ulimtuma na mambo mengi sana.
Nilimtuma sasa. Alijituma mwenyewe lakini matokeo yake hajakamilisha kazi.
Nikusaidie nini Viola?
Nimekuja kuongea na wewe madam.
Ongea na kusikiliza.
Najua kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na Nelly. Au unaweza kusema unataka kiendelee kati yako na Nelly.
Hivi Nice, unawezaje kunifanyia hivi kwa yale yote niliyokufanyia wewe?
Unaanza kunikera Jofu. Na ukiendelea hivi nakwambia, ukiendelea hivi Jofu, sina budi kukufukuza kazi. Hey.
Hauwezi kunifukuza. Kama ukifanya hivi, kila mtu ndani atajua kuwa wewe una mimba yangu.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Unasema?
Madam, najua unamtaka mpenzi wangu Nelly.
Umepata wapi mawazo kama hayo?
Naelewa kila kitu madam. Naelewa namna unavyonichukia na namna unavyoniuliza uliza maswali. Na kilichotokea leo mchana kimethibitisha hilo. Najua wewe ni bosi wangu na ninakuheshimu kama bosi wangu. Lakini hili swala ni binafsi. Nataka ukae mbali na mpenzi wangu.
Unajiamini sana Viola, eh? Na vipi nikikwambia kwamba sitaki kukaa naye mbali?
Basi utakuwa hujiheshimu. Utakuwa hujiheshimu kama unavyojionyesha mbele za watu. Kwa sababu kumfuatilia mwanaume wa mtu na unajua wazi ana mwanamke wake tayari. Na huyu mwanamke wake ameshajua kama unamfuatilia bwana wake. Na ukiendelea kumfuatilia, sioni kama ni sawa kwa hadhi yako madam.
Unalala na Nelly Viola, haumpo kwenye mahusiano.
Madam, jambo usilolijua, mimi nalala na mwanaume nikiwa naye kwenye mahusiano na si vinginevyo.
Nelly anajua kwamba mko kwenye mahusiano? Na sio kupeana raha tu. Amekuambia mwenyewe kwa mdomo wake kwamba mpo kwenye mahusiano? Au ndio vile unaenda kwake, unalala, unaoga, unaacha cheni za kiunoni, ndio unajua upo kwenye mahusiano eh? Nilijua tu. Kwa sababu Nelly nayemjua mimi sio mtu wa kuingia kwenye mahusiano. Mpendwa Viola, hiyo kwangu iko tofauti kidogo. Kwa sababu mimi na Nelly tulikuwa kwenye mahusiano. Je, alikwambia hilo? Mimi na Nelly tulikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo hata tukitaka kurudiana, huna la kusema Viola. Kwa sababu wewe ni mpasha kitanda chake moto kwa sasa. Na kwa taarifa yako, tuko mbioni kurekebisha mambo yetu na kurudi kama zamani. Na wakati huo ukifika, sitaki kukuona ukizurura kwenye picha kabisa. Nitakuomba ukae pembeni.
Kama umemaliza kabisa ulichokuja kusema, naomba uende ukaendelee na kazi zako.
Sijui unawaza nini Madam Maya, lakini Nelly ni mpenzi wangu na si tumwacha aje kirahisi kwako. Ujipange kisawasawa.
Kwa hiyo umeamua kunipa challenge, si ndio? Okay, fine.
Ondoka ofisini kwangu Jofu.
Hatujamaliza kuongea Nice.
Hivi wewe akili zako ni nzito kama futari magimbi, si ndio eh? Yaani kuna mtu ametusikia humu ndani na hatujui ni nani, eh? Alafu wewe bado unasema eti bado hatujamaliza kuongea. Hivi uko serious kweli wewe? Ha?
Mimi sijali. Ninachotaka kujua hapa mimba ni ya nani?
Mwangalieni huyu. Nisikilize wewe. Hii mimba nimekwambia ni ya mume wangu. Mbona sio muelewa wewe?
Haya Nice, niambie na muda gani? Nitajua tu kama mimba ni ya kwangu au sio yangu.
Sina cha kukwambia. Na usipotoka Jofu, nitamuita mke wako aje hapa nimwambie kila kitu na akutoe. Au chagua.
Kama unadhani nitakata tamaa kwa sababu wewe ni madam, umekwama. Hii vita bado ni mbichi. Ameenda wapi? Ulikuwa bado hujaondoka?
Haikuhusu.
Au kuna kitu kinaendelea kati ya Madam Nice na huyo mlinzi? Maana ruti zimekuwa nyingi sana za kwenda kwake. Na sijawahi kumuona akienda kwa Madam Maya. Lakini sidhani kama Madam Nice anaweza kujishusha kwa mlinzi. Ulitoka tena?
Ndiyo. Madam Nice aliniagiza maji, kwa hiyo nampelekea.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Umeniita madam?
Ndio. Kipaji chako cha kupigia umbea unakiamini kwa asilimia ngapi?
Eh?
Umesikia Ana?
Nataka uniazime huo mdomo wako, ndio maana nakuuliza, unajiamini sana kwenye kipaji chako?
Hamna mtu ambaye amewahi kuita kuongea kwangu ni kipaji. Ila kwa sababu umesema hivyo, basi nitafanya unachokitaka madam.
Good. Na ukifanya vizuri Ana, nitahakikisha unapata bonasi yako.
Eh? Kweli? Nitafanya kila kitu madam. Niambie.
Hivi umesikia?
Kuna nini?
Madam Nice ameolewa.
Nini?
Nakwambia kila mtu kashtuka. Alikuwa anaficha siri muda wote huu.
Wewe umeambiwa na nani?
Wewe unajua chanzo cha habari hapa ofisini. Ana alisema jana wakati anaondoka alikutana na mwanaume nje. Kasema yeye ni mume wa Nice na alikuja kumfuata kazini.
We hepi. Hiyo ndoa ni mpya eh? Maana tujawahi kusikia huko ofisini kama madam kaolewa.
Nasikia tangu aanze kufanya kazi hapa alikuwa tayari ameolewa. Kwa hiyo hiyo ndoa inaweza ikawa ya miaka 3 au 4. Ni ndoa kabisa ya kanisani, lakini bado aliificha. Hakuna mtu yote aliyewahi kujua.
Makubwa kweli. Mbona hizi habari zinanishangaza?
Ndio shogangu. Ila mimi naenda dukani mara moja. Nakuja sasa hivi.
Yaani umeolewa na bado umeniharibia ndoa yangu. Hey, nishapata pa kuanzia. Mimi na yeye tutadili sahani moja.
Ah, mwanangu. Hatari. Kweli Madam Nice anajua kutunza siri. Yaani muda wote huo ameficha. Kumbe ameolewa na sisi hatujui, yani hamna mtu yote anayejua kabisa.
Lakini kaka, wewe unajua kabisa hataki mambo yake ya nyumbani yafahamike hapo ofisini. Ha? Yaani kama mtu angeamua kuingia ofisini kwake akaamua kufungua faili lake hivi, angejua kila kitu, maana mambo yote yako mle.
Do, I say. Yaani kama namuona Jofu vile. Atakuwa sasa hivi amepata heartbreak. Yaani mshtuko wa moyo mmoja hatari sana. Yaani muda wote huo alikuwa anatembea na mke wa mtu na ajui. Kisanga kile. Hivi kwanza yule jamaa anafanya kazi gani? Asije akawa ni mjeda. Siku amekuja amejua hapa. Anakuja ofisini anatumaliza wote, tunavunjwa mikono na wale jamaa wanavunja tu, wanavunja. Mzee. Ah, ukivunjwa na mzee Mixx by Yas sijui utatambia nini.
Sasa anatumalizaje sisi? Sisi tumekosa nini? Eh?
Wewe unawajua wale watu bana wewe? Unawajua? Oho.
Mke wake ndo kamsaliti. Kwa hiyo sasa atamalizana na mke wake, sisi hayatuhusu ndugu yangu. Eh? Pilipili tusiwe ile na tuashia nini sasa?
Hivi umesikia zile nyepesi nyepesi zilizobamba leo ofisini? Umezisikia?
Kuna nini?
Ehe. Hilo ndio swali nitegemea niulize. Ex wako. Yaani namaanisha Madam Nice. Kumbe ameolewa bwana. Na mume wake alikuja hapa ofisini kumchukua ampeleke nyumbani. Na Ana akiwepo.
Ulikuwa unajua? Kwa hiyo ina maana nyie wote mmeamua kusaliti wenza wenu, si ndio?
Nitajulia wapi sasa mimi? Hebu acha kukuza mambo.
Sasa mbona haujashtuka kama wengine wote walivyoshtuka?
Kwa sababu tayari nimeshasikia. Unadhani habari kama hizi hapo ofisini akizipata Ana zinakaa kusambaa kweli? Yaani kutoka saa 1 mpaka sasa hivi saa 7 niwe bado sijasikia.
Sasa nilivyokuuliza mbona umeonekana kama vile haujui?
Ningejuaje sasa kama unazungumzia habari hii?
Basi habari ndio hiyo mwenzangu. Wewe na Madam Nice wote wazinzi. Mnazini.
Unasema?
Eh.
Naona trend tu darling.
Nilitegemea haya baada ya Ana kutuona jana.
Ni ajabu hukutishia kumzuia kama ulivyofanya kwingine.
Nimechoka kumzuia mtu.
Nahisi kuna kitu hakipo sawa nahisi.
Kuhusu nini?
Mlipuko wa ndoa yako ulikuwa ukificha kwa muda mrefu kuwa umeolewa. Leo from nowhere tu habari ya ndoa yako imesambaa kote kama upepo.
Sijawahi kuficha hali yangu ya ndoa kwa mtu yoyote yule. Kama mtu angesoma profaili yangu, angejua kama nimeolewa. Lakini hakuna mtu ambaye amefanya hivyo. Kwa sababu nyie wote mmenikuta hapa na sijawahi kuzungumziwa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ameniuliza kama nimeolewa au sijaolewa.
Uko sahihi, lakini bado nahisi hii habari inaficha kitu kikubwa zaidi. Kama unavyojua, kumaliza skendo itabidi uanzishe skendo nyingine. Na hivyo ndio unavyovifanya.
Kungekuwa na habari nafunika, ungejua Maya. Aya, sema kilichokuleta.
Ndio hicho tu. Na hicho nachokizungumzia kiwe cha kweli basi. Kwa sababu nahisi ukweli huwa haujifichi.
Nitafuata ushauri wako. Asante. Natumaini yoyote aliyosikia ajue hii mimba ni ya mume wangu, au awe na utata ashindwe kuongea. Siwezi kuamini hii 100% kabisa. Siwezi.
Natumai utakuwa umemwaga maji huko, sio kamkwaza Mariam, sawa?
Wewe ndo mwage maji ukitoka.
Naijua stara ya maliwato.
Alvin, kwa nini unanikwepa?
Ehe. Nani anakukwepa wewe labda? Ni vile tu sitaki kuwa karibu na mtu kama wewe.
Au lile kisi nitakuwa nakusumbua ndio maana hutaki kuniona.
Labda kwenye ndoto ana. Unapenda sana kujipa credit wewe. Halafu wewe kwangu vutia hata kidogo. Yaani nikikutazama naona kama jiwe tu.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka.